Ibn Sina katika wanazuoni wakubwa majali hayo, Ibn Sina katika kitabu chake Ashifa ndiye alieleza tofauti ya sauti na mwangaza na namna gani ipi inayotangulia mwenzake na kwa sababu gani. Akaeleza kwa nini ukiwa waona kitu mbali chagongana waona kabla hujasikia sauti, kwa nini kutangulie mwangaza kabla ya sauti? Akaeleza kwa upana katika kitabu chake Ashifa. Inaonyesha namna gani alikuwa yuko mbali katika elimu kama hii. Tumwache Ibn Sina, kuna Ibn al-Haytham. Huyu bwana ndio hana mfano katika physics, ametunga vitabu 24 katika elimu kama hii. Huyu Roger Bacon ambaye kwamba magharibi wanajifakhiri naye kuwa ni mkali sana katika elimu hii, mambo yake mengi ameyatoa kwa Ibn al-Haytham katika vitabu vya Ibn al-Haytham ambapo kwamba vilitranslatiwa kwenda katika lugha ya Kilatini. Mbali na Ibn al-Haytham kuna Al-Khazin al-Basri, mmoja pia katika wanazuoni wa physics wakubwa, ambaye ana kitabu kinaitwa Mizanul Hikma. Hichi kiliwahi kusomeshwa katika nchi za Europe mpaka hivi karibuni. Mizanul Hikma. Hata mambo mingi ambayo kwamba Paulo Whitlow anayezungumzia ameyatoa katika Mizanul Hikma cha Al-Khazin al-Basri. Paulo Whitlow ni mwanafunzi wa Roger Bacon. Paulo Whitlow amechukua kwa Al-Khazin al-Basri, Roger Bacon amechukua kwa nani? Kwa Ibn al-Haytham. Hawajaja na kitu kipya. Sisi wenyewe lakini tuko wapi? Ndipo pale tukija tukiambiwa tuvumbua, twaingia wazima wazima, kweli kuvumbuliwa, kumbe ni mambo ya kitambo kwenye turathi zetu. Sisi wenyewe tumelala, hatuyajui. Tuje katika elimu chemistry, kemia. Huku Jabir ibn Hayyan ndio alikuwa anashika bendera. Jabir ibn Hayyan alitunga vitabu visiokuwa na idadi katika kueleza masaili tofauti tofauti. Akatunga As-Sumumu wa Raf'i Madariha, kitabu kizima azungumzia mambo ya sumu na namna ya kutoa sumu, dawa za sumu, kitabu kizima azungumzia As-Sumumu wa Raf'i Madariha. Hata ukirudi katika hii elimu ambayo kwamba imewekwa kwa lugha hiyo ya Kilatini, ukiangalia zile mustalahat, maneno yanayotumika ndani yake, utajua kweli hii elimu imeathirika na elimu ya Waislamu waliokuwa wakati huo. Alcohol ni neno la Kiarabu, alkohol. Alkalal ni neno la Kiarabu, alkaluyat. Inaonyesha namna zilivyoathirika ulumu hizi na ilmu za Waislamu. Walishindwa hata kuleta mustalahati, maneno ambayo kwamba au misamiati ambayo kwamba yatakuwa yanachukua majina kama yale. Angalia takadumi iliyokuwa kwa wanazuoni wa Kiislamu. Tuko wapi? Tuje katika ilmu tib. Abu Bakr al-Razi ndo anashika bendera. Princeton University kule Amerika, jukwaa kubwa kabisa katika university hiyo limepewa jina la Ar-Razi, namna walivyokuwa wanamtambua Ar-Razi. Ibn Nadim katika kitabu chake Fihrist ametaja vitabu 100 vilivyotungwa na Ar-Razi katika utabibu, medicine. Akatunga risala 30. Ar-Razi ambaye kwamba hakujapatikana tabibu mpasuaji mfano wake mpaka leo kwa shahada hata ya wale maadui wa Uislamu. Ar-Razi ambaye kwamba afundishwa mpaka leo katika university za Europe. Angalia namna walivyokuwa wamepiga hatua ya mbali katika ilmu tib. Tena ilmu tib ndio ilmu ambayo kwamba Waislamu walikuwa wamepiga hatua kubwa zaidi, wakawa ni wengi sana wanazuoni wa tib. Ikafika daraja kukatungwa kitabu kizima cha kutajwa wanazuoni wa tib, Uyunul Anba'i fi Tabaqati al-Atibbai cha Ibn Abi Shayba, akataja wanazuoni wa tib wasiokuwa na idadi pale. Wakati wa khilafa ya Akiwa khalifa ni Al-Muqtadir Billah. Kuna bwana katika watu wa kawaida alipewa dawa, alikuwa ni mgonjwa, lakini badili ya kumpoza dawa kama ile ikawa ni yenye kumzidishia maradhi. Habari zikafika kwa nani? Al-Muqtadir Billah, khalifa akawa mkali. Kwa nini huyu anapewa dawa ya makosa? Kwani imekuwa kila mmoja anachukua mihna ya utabibu anajifanyia atakavyo. Al-Muqtadir Billah akamwita mwanachuoni mkubwa wa tiba wakati huo, Sinan ibn Qurra, akamwambia njoo, nataka ukusanye wale wote wanaofanya kazi ya utabibu uwafanyie mtihani, atakayepasi ndiye atakayefanya kazi hiyo, atakayefeli hana ruhusa ya kufanya kazi hiyo. Sinani ibn Qurra akawakusanya matabibu akawafanyia mtihani. Matabibu waliopasi idadi yao ilikuwa ni 860 wakati huo. Tuna matabibu wangapi Mombasa sasa hivi? Zama hizo walopasi, kuna wengine wamefeli, walopasi 860. Angalia watu walipokuwa mbali katika ilmu tib. Wakati huo Europe imelala upande wa tib, hakuna utabibu wowote. Waliathirika na mafunzo ya kanisa kusema ugonjwa ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiwa mgonjwa hakuna kujitibu, kaa ima upoe, ulete tauba upoe, ama ufe. Ukawa hakuna takadum yoyote ya tiba, watu walikwenda mbali. Elimu ya makanika ikiitwa ilmu al-hiyal, wanazuoni wa Kiislamu pia walikuwa mbali. Kitabu kinachoitwa Al-Hiyal cha Abnau Shakir au Abnau Musa ibn Shakir, kitabu kimekusanya tarkib sampuli 100 za kimekanika. Ziko zile ambazo kwamba zinazungumzia namna ya kufuta vitu vizito kwa kutumia nguvu nyepesi. Kuna zile ambazo kwamba zazungumza namna ya kutengeza vifaa vyenye kutaharaka. Kuna zile ambazo kwamba zaashiria namna ya kutengeza vifaa vya kiajabu. Yapo katika turathi yetu, lakini tuyashughulikia na tarehe yashuhudia haya, si uzushi. Wakati wa Khalifa Harun al-Rashid, daula ya Abbasia, Harun al-Rashid wakati wake alikuwa ana urafiki na mfalme wa Germany akiitwa Charles. Harun al-Rashid akawa anampelekea zawadi. Katika zawadi alizompelekea ni saa yenye maji ama saa ya maji. Sisi sasa hivi tukiona saa ina maji ndani twashika kichwa twashangaa, saa ina maji ndani. Tushazoea saa ya maji hapa, saa ina maji ndani. Saa ina maji ndani patikana karne 12 zilizopita. Karne 12 zilizopita wanazuoni wa Kiislamu watengeza saa zenye maji. Imekwenda Europe kule, wakashika kichwa, saa ina maji. Wakashangaa namna watu walikuwa mbali katika elimu ya makanika. Sisi tuko wapi upande huo? Kibiriti kutengeza ni mashaka. Sasa hizi ulum tofauti tofauti tunaona namna wanazuoni wa Kiislamu walivyoonekana na kutambulikana ndani yake. Ndipo pale tukasema wale wakija na taarifu wakakubali, ni kweli mambo yalitokea. Inapofika yule adui wa Kiislamu kukubali mambo kama haya, ni kuwa yalikuwepo. Sasa yamekwenda wapi? Hili ndio swali. Yote haya yamekwenda wapi? Sisi hatutaki kusoma. Mushkila uko hapa. Sisi hatutaki kusoma. Vijana wanasoma kidogo, pengine mtu akimaliza 8 hataki kuendelea, mwingine akimaliza form 4 anaona amefika, sasa mahesabu ni kufanya biashara gani, nijenge nyumba na mapema, niweze kuoa, niweze kununua gari. Hakuna himma ya kuendelea kielimu.
Umefanywa utafiti na moja katika jamiat katika hizi vyuo vikuu, wakasema wanafunzi ambao kwamba wanatakharaj, wanamaliza chuo kikuu, wanafunzi ambao kwamba wanamaliza chuo kikuu 72%, 72%, basi wanakaa miaka yote wanasoma kwenye chuo kikuu, hakuna hata siku moja wanazima kitabu kwenye maktaba ya chuo kikuu kwenda kusoma. Mwanafunzi si mwanafunzi wa primary wala wa secondary, ni mwanafunzi wa university, mwanafunzi wa chuo kikuu, miaka ni mitatu, ni minne, mitano, wewe wasoma, hakuna hata siku moja waazima kitabu katika maktaba ya university kwenda kusoma, miaka yote 72. Ni nisba kubwa sana. Alafu tunataka kutoa wanazuoni, hatutaki kusoma. Tumesahau neno la kwanza lililoteremka ni iqra. Ya ummata iqra limadha la taqra. Sisi ni ummatu iqra, tumehusishwa kwa sifa kama hii, lakini kwa nini hatusomi? Kwa nini hatupati amrisho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii Al-Qur'an Al-Karim? Ikiwa nisba ni hii, basi tuelekea pabaya. Kuna asbabu ambazo kwamba zinatuzuia na kusoma, ni asbabu tofauti. Sababu ya kwanza ni sababu tarbawi ya kimalezi. Watoto hawapati malezi ya kupenda kusoma, ndipo pale nisba za kusoma zaja chini. Utafiti mwingine uliofanywa ni kuwa mtu wa Europe anasoma vitabu vitatu kwa mwaka, Muislamu anasoma peji 3 kwa mwaka. Muislamu anasoma peji 3 kwa mwaka, hatusomi. Wale kwa mwaka kwa uchache vitabu vitatu. Baada ya kuwa hatupendi kusoma, basi na wale ambao kwa kidogo husoma soma wasoma vitu visiokuwa na faida. Wale ambao kwamba pia wasoma kidogo angalau wasoma vitu visiokuwa na faida, mtu atafuta story books, vitabu vya kuchekesha chekesha pakina Juha, mtu atafute magazine za mipira, ajue Ronaldo yuwala nini, Messi yapokea pesa ngapi mwisho wa wiki, sijui ana mke na watoto wangapi. Zitakufaidisha nini? Jua Mtume yuwala nini, jua maswahaba walikuwa namna gani. Ukijua wachezaji wa mpira walikuwa hivyo, utafaidika nini? Angalia watoto wetu, watoto wadogo wadogo wa miaka 9, 10, mtoto anaweza kukutajia maplayer wa Manchester wote mwanzo mpaka mwisho, 11 wa ndani na wale walioko benchi pia, mpaka makocha atajua huyu ndio kocha mkubwa, kuna kocha wa magolikipa huyu, kuna kocha wa riadha huyu. Mtoto mdogo aweza kujua hivyo. Ukimuuliza al-asharatu al-mubashsharuna bil janna, masahaba 10 waliobashiriwa pepo, hawajui. Ukimuuliza nasaba ya Mtume, pengine ajua nasaba ya Cristiano Ronaldo mpaka babu wake wa 10 huko, lakini nasaba ya Mtume atakwambia Muhammad ibn Abdullah ashafika, hawezi kuendelea. Nasikitisha, mpaka wanaosoma wasoma visokuwa na faida. Sasa sababu ya kwanza ni sababu tarbawi, sababu ya kimalezi. Hatuwalei watoto wetu katika kupenda kusoma. Sisi letu kubwa ni kuwanunulia chokoleti waharibike meno, kuwanunulia ice cream kuwatia maradhi ya vifua, lakini kuwanunulia kitabu wasome hatujui, kuwapanua akili zao. Kubwa tunalojua maperemende, si ndio tunavyofanya? Lini baba anatoka anakwenda maktaba, hichi ni kitabu kitamfaa mwanangu, mimi nimchukulie akasome? Hakuna. Kwa hivyo ndani ya majumba yetu kwanza tunataka kutengezwa. Tutatengeza vipi? Tutalizungumzia mbele huko katika kitengo cha kujenga wanazuoni. Sababu ya pili ya kutosoma ni sababu shakhsi, sababu ya mtu binafsi. Hii yatokamana na ujinga. Mtu mjinga, kwa kuwa yeye ni mjinga, ameridhika abakie na ujinga, Ndio ishafika hapa. Kwa nini? Kwa nini ubaki mjinga? Namna utakavyokuwa, hata kama umri wako ni mkubwa vipi, waweza kusoma. Kuna ghurur. Mwingine una mimi nimefika bana, hakuna kama mimi, alalimu alallama, swali lolote ukija nalo mimi nitakujibia. Alalimu alallama ndio yeye mwenyewe amefika, hata kushika kitabu kusoma. Ghururi. Ndio tukaambiwa mimumini hawasomi ama hawapati elimu, mustahyin wa mustakbir, mwenye haya na mwenye kiburi hawatosoma. Hatuna haya, mimi sitaki kwenda kumfuata ustadhi na kitabu anisomeshe, naona haya, hutosoma. Una kiburi, mimi nitakwenda kwa fulani anisomeshe, mdogo wangu kwa umri yule, mtoto wa jana tunambeba yule, nashika mikojo yake. Haina maana kama shika mikojo yake ndio usisome kwake. Mustahyi na mustakbir hawasomi umri wao. Hii ni sababu ya pili shakhsi. Sababu ya tatu ni sababu ya iktisadi. Kiupande wa uchumi pia tumedhikika, tuseme kweli, vitabu vinauzwa ghali, bei ya juu. Uwezo wa wanaosoma ni uwezo mdogo. Mwalimu ikiwa alikuwa 6,000, Fathul Bari ni 15,000, atakinunua lini Fathul Bari? 6,000 hiyo, ana mke, ana mtoto, wataka kula, kuvaa, kuna nyumba subiri kulipwa, kuna transport ndani. Hata akasema atoe 1,000 kila siku, atakinunua lini Fathul Bari? Ni kitabu kimoja hicho, atanunua vitabu tofauti tofauti lini? Kuna sababu iktisadi pia. Tutatatua vipi sababu kama hii? Mbele tutaeleza huku. Kuna sababu tarfihi. Kuna wale ambao kwamba wanashughulika na machezo zaidi. Mtu utampata masaa 24 yuachati, yuko kwenye Facebook, mamingi haya, kwenye Messenger, masaa 24 yuko kwenye internet, hana nafasi. Utasoma saa ngapi? Mtu atakakae aangalie mechi za mpira. Leo ni Jumamosi, kuna mechi tatu za Premier lazima niziangalie. Nikitoka za Premier kuna za La Liga mbili lazima niziangalie. Hebu hesabu masaa mangapi? Nusu ya siku ishakwenda hiyo. Shetani anachezea akili yako, anakupotezea umri, umri unapotea habaan manthura, umri unapotea bure, hakuna mabadiliko yoyote yanayopatikana kwako. Man kana yawmuhu kaamsihi fahuwa maghbun. Salafu salih walikuwa wakisema yoyote ambaye kwamba leo yake itakuwa ni sawa na jana yake, basi huyo hana baraka yoyote, huyo amehasirika. Masaa yanapotea kwa sababu za tarfihi, kwa kutaka kujiburudisha roho. Kiraa tumewacha kando. Mtu akishika kitabu dakika 5 ashaanza kusinzia, anakifunga analala. Pengine macho alikuwa kodoka kabla ya kushika kitabu, hana cha usingizi wala nini. Lakini leo kuna mechi saa 8 za usiku, basi mtu atakesha, hakuna hata kupepesa, ataangalia mwanzo mpaka mwisho. Sasa ikiwa shetani apigana na wewe kukupoteza, wewe washindwa kupigana naye kumshinda. Kuna sababu ya manufaa pia zinaturegesha katika sababu zinazoturegesha nyuma. Kuna watu wakaja manufaa. Utapata mtu akwambia kina fulani wansoma, wapata nini? Wana nyumba ngapi sasa hivi? Wana magari mangapi? Yaani akili ziko katika madiyati. Fulani na fulani miaka 20 wasoma, fulani yuko Masri miaka 10 huyu wasoma, mpaka sasa ana nini? Angalia nini? Asbab, angalia madiyat, angalia manfaa. Usiangalie manfaa ya kimada, angalia manfaa ya kielimu. Wewe umefungua ubongo wako kwa kusoma, umeelimika, utaweza kuelimisha wenzako, Maalumati, ukajua vitu tofauti tofauti kama qiraa, kusoma. Hakuna kitu ambacho kwamba cha kufanya ukajua adatu na takalidi za watu kama qiraa. Hakuna kitu cha kutoa ujingani kama qiraa. Qiraa ndio kila kitu, na ndio naona wanazuoni walikuwa wakitilia umuhimu sana kusoma. Al-Imamu Nawawi alikuwa akitembea njiani ameshika kitabu. Al-Imamu Nawawi atembea njiani ashika kitabu. Leo lau mtu atashika kitabu njiani watembea huku wasoma, ataitwa mwendawazimu. Angalia yule bwana atakujifanya msomi sana bwana, angalia mbele utateguka. Al-Imamu Nawawi, Al-Khatib Al-Baghdadi atembea huku ashika kitabu asoma, hataki wakati umpite, hataki wakati umpite, na ndio maana wakafika daraja za juu. Angalia tarikhu Baghdad ya Al-Khatib Al-Baghdadi ilipokubwa. Mwangalie Al-Imam Nawawi ametunga vitabu vingapi? Havina idadi. Nenda katika Majmuu mujaladi 20 na kitu, nenda katika Raudha mujaladi karibu 10, Sharh Sahih Muslim mujaladi 9, na vitabu mbalimbali alivyotunga Al-Imam Nawawi. Alikuwa akichunga wakati na akijua umuhimu wa kusoma. Ibn Abi Hatim, mmoja katika mahufadh wa umma, asema mimi nilikuwa nikimsomea babangu, babake ni Abu Hatim, pia ni mmoja katika mahufadh wa umma katika hadithi. Wote wawili walifika daraja ya hufadh. Asema nilikuwa nikimsomea babangu akiwa yuwala, akiwa yuandika, akiwa yuatembea, akiwa yuko choni, mimi namsomea, hakuna wakati wa kupotea hivi hivi. Angalia watu wanaojua daraja na thamani ya wakati na umuhimu wa kusoma. Kuna bwana mmoja Mbedui aliingiliwa na bwana akamwambia, man ashabu, nani marafiki zako? Basi kukawa kuna vitabu pale, akamwambia hawa ndio marafiki zangu. Akamwambia, minan nasi, sikuulizi vitabu mimi wala sikuulizi vitu, nakuuliza katika watu marafiki zako kina nani? Akamwambia, alladhina fihi, wale waliomo ndani kwa vitabu, wale watu wanaotaja ndani ya vitabu ndio marafiki zangu katika watu. Angalia watu walipokuwa wanajua daraja na umuhimu wa kusoma. Ndipo pale wakisema ni'ma almuanisu wassadiqu, ni'ma almuanisu waljalisu kitabu, ni'ma almuanisi waljalisi kitabu takhlu bihi in khanaka alashabu. Hakuna mtu aweza kukaa na wewe akakuliwaza kama kitabu. Ndio ni'ma almuanis takhlu bihi in khanaka alashabu. Wakaa naye pale ukikimbiwa na marafiki, marafiki wengine wote ni wa maslahi, leo unacho wakutaka, kesho huna hakutaki, lakini kitabu hakuna siku ya kutupa. Takhlu bihi in khanaka al-ashab. Mwingine asema wazahadani fi nnasi ma'rifati bi wa tulu ikhtibari sahiban ba'da sahib falam turini al-ayyamu khillan tasurruni mabadihi illa sa'ani fi al-awaqib wala qultu arjuhu likashfi mulimmatin min ad-dahr illa kana ihda al-masa'ib falaysa ma'i illa kitabun sahibtuhu yasurruni fi sharqiha wal magharib. Asema wazahadani fi nnasi ma'rifati bi, ukiniona mimi nimeepuka watu, ukiona nimekaa mbali na watu, jua ni kwa sababu ninawajua watu kama wale na wafahamu. Wazahadani fi nnasi ma'rifati bihim wa tulu ikhtibari sahiban ba'da sahib, na urefu ambao kwamba nimechukua muda mrefu katika kuwapima na kuwafanyia mitihani. Leo nashikamana na rafiki huyu, kesho tutakosana, yaniwate yanikimbia, nashikana na mwingine hivyo hivyo. Miaka mingi mimi nimejaribu marafiki, lakini nikaona hawanifai. Falam turini al-ayyamu khillan yasurruni, falam turini al-ayyamu khillan tasurruni mabadihi Wala hakuna siku namtarajia aniondolee mushkila wangu na matatizo fulani, naenda kumlilia yeye, badili anitatulie, huwa ni mmoja katika masaibu yangu, uniongezea masaibu badili ya kunitatulia. Mwisho amaliza kwa kusema falaisa ma'i illa kitabu sahibtuhu, sina tena isipokuwa ni kitabu. Kitabu nimefanya urafiki nacho. Yasurruni fi sharqiha wal magharib, au yuanisuni fi sharqiha wal magharib, analiwaza, ananiliwaza nikienda mashariki, nikienda magharibi, kokote napokuwa mimi niko na kitabu changu, haniudhi. Ndio ni'ma almuanis. Walipofahamu hivyo ulama, ndio maana wakatilia umuhimu kusoma, ndio watu wakawa wanasoma wakiwa njiani. Wengine walifariki kwa sababu ya kusoma, wengine walifariki kwa sababu ya kusoma. Alitoka na kitabu chake, akaja farasi akamparaga, akaanguka, akawa mgonjwa, siku ya pili akafa. Si kwa kuwa amejisababishia mwenyewe, la, ni kwa kuwa yule mnyama ndio amekuja kimakosa. Yaani maana hata kama ingekuwa hasomi, yule mnyama angemwangukia hivyo hivyo. Wengine, kuna mmoja Arabi bedui alitumiwa kijana wa rafiki yake. Bwana amemtuma mtoto wake amwambie, nenda kwa fulani umwambie aje nyumbani tukae tuliwazane. Yule kijana akifika kule, yule mbedui akamwambia, nenda kamwambie babako na wageni, mimi nyumbani siwezi kutoka. Kijana akiangalia mtu yuko peke yake, hana wageni wowote. Ashangaa, wageni gani? Asema urongo, ilikuwaje? Kijana akarudi kwa babake akamweleza, anasema hivi, lakini sijaona mtu kwake. Yule baba akatoka akaenda mpaka kwa yule bwana, akamwambia, nakuita tukae tuliwazane. Wakati kuja wasema una wageni, hauna wageni wote? Akamwambia nao wageni hawa hapa. Akamgusia vitabu na kumuonesha, na wageni hao wataka kusoma. Ndio naambia Al-Jahil, mmoja katika wanazuoni wakubwa, Al-Jahil upande wa lugha, alikuwa akishika kitabu hakiwachi mpaka akimalize. Akipata kitabu chochote kipya ni mgeni kwake, ataka akisome mpaka akimalize. Leo sisi, wacha wewe kununua kitabu, lau utapewa ni zawadi, basi utakiweka nyumbani kitakuwa chapigwa na vumbi tu, hata una habari ni kitabu kipi nilopewa mimi, kina nini ndani. Pengine ukihifadhi zaidi utaangalia juu, mimi nina kitabu Riyadhus Salihina. Basi ukiulizwa, ukisikia Riyadhus Salihina, nacho mimi nyumbani, tena chapa ya Darul Ulum ama Darul Kutub Ilmiya cha mwaka fulani, si cha Imam Nawawi hicho, nacho mimi nyumbani. Au ukifungua ukasoma, kusema ukweli sijakifungua. Ina maana gani kitabu kiko nyumbani hujakisoma? Anapopata kitabu, kitabu kinakuwa ndio mgeni wao, wataka wana hima ya kukisoma kitabu kama hivi. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Fatashabbahu in lam takunu mithlahu inna at-tashabbuha bilkirami falahu. Ikiwa hatuwezi kuwa mfano wao, basi tujiige nao. Ikiwa vile walivyokuwa wakaweza kusoma kisawasawa. Imam Nawawi yasemekana miaka miwili hajui kulala kwa ubavu, ni kitabu na kalamu yeye. Ukija usingizi, basi ajiachilie alale kidogo, dakika 5 ashtuke. Miaka miwili hajui kulala kwa ubavu Imam Nawawi. Kwa nini? Ajua umuhimu wa kusoma. Al-Imam Ibn Aqil atunga kitabu chake Al-Funun, mujallad 800, mujallad 800, kitabu kimoja. Alijua umuhimu wa kusoma na wengineo wote. Hivi ndivyo walivyokuwa aima. Ikiwa hatuwezi kuwa kama wao, basi tujaribuni tuwaige. Thakafa ya kusoma irudi katika umma, thakafa Ya kusoma irudi katika umma. Tutafutieni vitabu. Tuna makati nyingi katika huu mji wa Mombasa, tuna makati, zipo makitabati zaidi ya moja ndani ya Mombasa, lakini bilasafi shadid, kutoka zifunguliwe asubuhi mpaka jioni hazipate mtu. Watu wamejitolea majuhudi ya hali ya juu, wakanunua vitabu, wakakusanya vitabu tofauti tofauti. Lengo ni sisi twende tukasoma, sisi hatuendi kusoma. Maktabati zimekaa vile vile, vitabu miaka 10 havifunguliwi. Hata ukienda huone hata athari ya kitabu kushikwa. Vingine vimejaa vumbi, haviguswi kabisa. Kwa nini hatuhusishi wakati kama vile tunavyoweza kuhusisha wakati kushughulikia mambo yetu ya kidunia? Kwa nini hatuhusishi na wakati tukashughulikia? Ikiwa wewe weekdays huna nafasi, wenda mbio ni makazini, ukirudi ni taabani, unataka kulala, basi weekend una nafasi, jihusishie wakati. Kama vile unapopanga, mimi weekend nina mechi mbili nitaziangalia, mimi weekend nitatoka nenda sehemu fulani nikatembee. Husisha na wakati kwa uchache, angalau kwa wiki uwe na masaa yako waenda kusoma, upatikane thaqafatul ilmi, turudi tujue namna ya kujenga wanazuoni. Maudhui ya ilmu ni maudhui pana, ni maudhui si ya kuzungumzwa kwa siku moja wala siku mbili. Tumejaribu kuhusisha siku mbili, laalla wa asa tuweze kuzungumza kwa ufupi. Lengo na shabaha ni kuamsha mujtama. Lengo na shabaha ni kurejesha himma za kusoma kwa watu umuman na kwa vijana hususan. Narudia tena, na kwa vijana hususan, kwa sababu wao ndio mustakabali wetu. Ikiwa hatutawajenga vijana upande wa elimu, hatuna mustakbali. Bililmi walmali yabni nnasu mulkahum, la yubna mulkun ala jahlin wa iqlali. Bililmi walmali, kwa elimu na kwa mali, watu ndio